Siri ya mafanikio kwa hii dunia ni kunyenyekea. Endelea kunyenyekea. Huenda umeajiriwa, mahali pale umeajiriwa, nyenyekea kwa mwajiri wako. Kama ungependa ya kwamba uwe na kazi, labda umeajiriwa kwa biashara ya mtu, tafadhali nyenyekea kwa huyo mtu. Tafadhali kuwa mtu mnyenyekevu, mtu mtulivu. Mtu ambaye hunyenyekea, hujifunza mengi. Lakini ukiwa na kiburi, ukiwa na kiherehere, my friend, you will lose everything. Ya kwamba kila mahali, kila mtu anapenda mtu ambaye ananyenyekea. Na wakati ambapo umenyenyekea, huwa unapokea zile vitu ambazo haungepata. Huwa unapata kile kitu ambacho ya kwamba ungeng'ang'ana miaka nenda miaka mingi, yaani miaka mingi ili ya kwamba ukipate. Lakini kwa sababu ya unyenyekevu utakipata within few hours ama few time ama few days. Kwa hivyo tafadhali wewe ambao unanitazama, ningekusii mahali pale ambapo unafanya kazi, labda umeajiriwa kwa biashara ya mtu, huenda unaweza kuwa umesoma kuliko huyo mtu, lakini kwa sababu yeye ndio bosi wako, na hata maandiko inasema we obey those people in authority. Kwa hivyo kama mtu amekuajiri, huyo mtu ako kwa authority, huyo mtu ya kwamba ni kiongozi wako. So tafadhali tunyenyekee. Wengi ya kwamba huenda umesoma kuliko your pastor, ama unaweza vaa vizuri kuliko pastor wako, lakini tafadhali endelea kunyenyekea chini ya huyo mtumishi wa Mungu. Nimeona vijana wengi wamekuwa na kiburi because amesoma, because ako na shahada, because ya kwamba amefika university na labda yule pastor hajafika university, anaonyesha kiburi, ana end up kufanya nini? Kuhangaika. Kwa hivyo tafadhali mtazamaji wangu, mahali pale uko, endelea kunyenyekea. Nyenyekea tu, hata kama unazidi bosi wako kwa umri, huenda unazidi bosi wako kwa miaka, ama bosi wako ukiangalia mwili wake unaona ni mdhaifu, ukimwangalia vile, yani ni kama akili haifanyi, but Mungu amemweka pale as your boss, ya kwamba anataka akujaribu unyenyekevu wako. Kwa hivyo tafadhali tuwe watu wa kunyenyekea, tuwe watu wa kutii. Mtu ambaye ananyenyekea ni huwa anatii. Lakini mtu ambaye hanyenyekei huwa anakuwa na kiburi, huwa ya kwamba hata bosi wake akimwambia fanya kitu fulani hafanyi. Akiambiwa kuja kazi mapema hakuji, anataka kujibizana. Lakini mtu ambaye ananyenyekea ni mtu ambaye ya kwamba bosi akikwambia masaa fulani ukuwe umeingia kazi, haubishani, unafika mahali pale mapema na hata mapema kuzidi ile masaa. Na tunapofanya hivi, naye Mungu atatuinua, Mungu atatupa kazi zetu. Wengi tunasema ya kwamba Mungu atubariki na makazi, ile hali ile kazi ambayo ya kwamba umeaminiwa, haunyenyekei mahali pale, haukui mwaminifu mahali pale, then Mungu atakuaminia aje yako? Kwa hivyo tafadhali, all my viewers, ningependa ya kwamba tuwe watu ambao tunanyenyekea, tuwe watu ambao tunatii, tuwe watu ambao tunasikia waajiri wetu na hata Mungu wetu aliye juu mbinguni. Our God anapenda mtu ambaye ananyenyekea. Ukitazama kile kilifanya tu Mungu akosane na shetani kule juu mbinguni, because shetani alikuwa kiongozi wa praise and worship, alikuwa worshiper mkubwa, alikuwa ya kwamba anaweza worship na watu wanaanguka. Na kwa sababu aliona ako na kipawa, aliona ya kwamba ako na umati na watu wanamfuata wengi, akaona ya kwamba anaweza kuwa juu ya Mungu. So akaleta upinzani kule juu mbinguni, na ndiposa akatupwa hapa chini aweze kuhangaisha watu wa Mungu. Kwa hivyo tafadhali, wewe ambao unanitazama, ukitaka ya kwamba Mungu azidi kukutumia hicho kipawa, labda uko na kipawa cha uimbaji na pasta wako hana, labda uko na unaweza hubiri watu wasikie neno lako na waseme umewabariki sana, na ile hali pasta wako hawezi kufanya hivyo, lakini nyenyekea. Haimaanishi ya kwamba uko juu ya pasta wako, hapana. Endelea kunyenyekea. Nyenyekea uende mbali, nyenyekea uende mbali. Tafadhali tunyenyekee, tuende mbali, tunyenyekee, Mungu atutumie. Mungu hawezi tumia mtu aliye na kiburi. Mtu asikudanganye. Ukiwa na kiburi, sahau kutumiwa na Mungu. Mungu anataka mtu ambaye ananyenyekea because anajua, unajua wakati Mungu amekupa kibali ya kutumika, labda kuhubiri, kuimba, Utakuwa na umati. Na kama ya kwamba wewe sio mtu wa kunyenyekea, hautakuwa unarejesha utukufu kwa Mungu. Na Mungu ya kwamba yeye anakula sifa. Kwa hivyo wakati ambapo sisi kama wanadamu tunakula sifa za Mungu, na ndiposa waimbaji wengi wanaondolewa, na ndiposa wahubiri wengine wanashushwa, na ndiposa watu wengi ya kwamba Mungu anawashusha na anainua wengine. Kwa hivyo tafadhali, siri katika maisha ni kunyenyekea. Ukinyenyekea utaenda mbali, utafika mahali ambapo ya kwamba haungefika. Utafika, utapanda ndege bila kulipia, bila ya kwamba we mwenyewe hata hujui hata visa imetafutwa aje, but God mwenyewe atashughulika. So tafadhali tunyenyekee, tunyenyekee na Mungu atatubariki. Nyenyekea ufike mbali. I love you so much. Nawapenda. You are my brothers and sisters. Nawapenda sana. Tuendelee kusapotiana. Kama hauja subscribe, please subscribe. View video zetu, video ziko mingi. There are all, more than 1000. Endelea kuziview na Mungu atakubariki. Shalom, shalom.